Kwa jina naitwa Josephine Sepeku, ni meneja mradi wa mradi unaoitwa Future STEM Business Leader. Ni mradi ambao unafanywa katika kuendeleza vijana wa kidato cha tano na cha sita katika kujenga daraja kati ya sayansi, biashara na uvumbuzi. Maana yetu ni kwamba wale vijana wa form 6 wengi tunajua either mtu amesoma biashara au amesoma sayansi, tunaita ni combination mbili tofauti. Lakini sisi tunataka kujenga lile daraja kwamba hata kama umesoma sayansi huo una uwezo wa kutumia changamoto ama vile unavyojifunza darasani vya sayansi kuja kwenye upande wa biashara. Kwa hivyo katika siku hizi nne tunawapatia wanafunzi mafunzo halisia, kile walichokisoma darasani kuja kukileta katika practicability ili waweze kufungua biashara zao. Kwa mfano, tuna wanafunzi ambao waliweza kushiriki mwaka jana, waliweza kutumia zile sayansi wanazozisoma darasani kuweza kutengeneza vifaa mbalimbali kama vifaa vya kutengenezea ama kuhifadhi mbolea katika mashamba mbalimbali. Kuna ambao wameweza kutengeneza vifaa vinavyoweza kufukuza mbu bila kuua wala kuharibu kile viumbe hai ambavyo tunahitaji kuvitoa kwa kupitia dawa za mbu. Kwa hiyo kila mwanafunzi anakuja na chachu mbalimbali kulingana na changamoto tulizokuwa nazo katika jamii. Kwa moja ya vitu ni kwamba sio tu utengeneze biashara kwa sababu ni kitu ambacho unataka kufanyia kazi, lakini lengo kuu ni kutatua changamoto tulizokuwa nazo katika jamii kupitia elimu tulizokuwa nazo na kuweza kutengeneza ajira ndani ya nchi. Tunaposema Tanzania ya viwanda, tunaanzia wapi? Wanajifunzia wapi? Hii ndio solution mojawapo ambayo tumeweza kuileta.
Mwaka wa 2022 tumeongeza shule mbili kwa maana ya shule ya St. Jude na St. Mary's Duluti. Awali tulikuwa na shule tano mwaka jana ambazo zilikuwa ni Arusha Girls Secondary School, Arusha Secondary School, tulikuwa na Ilboru Secondary School, Edmund Rice Secondary School, tulikuwa na Bishop Dani Secondary School. Kila shule sasa tumeipatia business mentor ambaye ni mtaalamu wa eneo husika ambao ataunganisha na biashara mawazo yao ambao wanafunzi wataenda kuyaibua yataunganishwa na biashara. Kwa maana ndio maana tumewapatia huyu mtu anaitwa business mentor. Business mentor kazi yake ni kubwa tu, ni kwamba atakuwa anawatembelea mashuleni akiwa na lengo la kuwauliza kwamba wamefikia wapi juu ya zile bunifu zao na kuwasaidia kuwalinki sasa hiyo bunifu iende kwenye swala la kibiashara. Na mwezi wa 12 tutakuwepo na kitu tunaita ni pitching event, kwa maana kwamba ni shule hizi saba sasa zitapata tena nafasi nyingine ya kuja sasa hapa chuoni kuja kuonyesha zile bunifu zao ambazo watakuwa wameziibua ndani ya miezi 6 hii ijayo. Watakuwa na nafasi ya kushindanishwa, na baada ya hapo mshindi akipatikana atakuwa na nafasi ya kupewa kitu tunaita ni internship. Manake tutawachukua wale washindi watano wa shule husika walioshinda, tutawalinki na kampuni au taasisi inayojihusisha moja kwa moja na zile bunifu zao, ili sasa taasisi hiyo iweze kuwasaidia kuwapeleka mbali zaidi katika hiyo bunifu zao.
Tunavyokwenda hadi sasa, ukichukua shule zilizopo Dar es Salaam na hizi za Arusha, tumeshaongezeka sana wanafunzi kutoka wale ambao tulianza nao 40, sasa hizi tayari tunao 85. Na mentor tulianza nao wachache, lakini sasa tumeendelea kuongeza kwa takwimu ambazo tunazo. Tulianza na shule 5 2019, lakini leo hii tunakuwa na shule 17. Na wanafunzi tulianza na 25 na sasa tunakuwa na 85. Na business partnership tulianza nazo 5 na sasa tunakuwa nazo 17, kwa maana hawa business mentor ambao tunakuwa tunashirikiana nao. Tulianza tukiwa na mkoa mmoja, jiji la Dar es Salaam, na sasa tuna majiji mawili, na tunatarajia haya yataweza kuendelea. Utakapotengeneza ajira yako na wengine, Kuna manufaa yanaenda hadi serikalini, watalipa kodi, utatengeneza ajira, watu hawatazurura. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinawezekana. Sasa nitoe wito kwa nyie wanafunzi wote mliopata hii fursa kwamba ubunifu unahitaji hard work. Sawa? Ukiwa na ile wazo lako usichelewe, nitakiwa ufanye kazi kwa jitihada sana. Na kitu kingine kwenye hii century ambayo tuliopo inahitaji sana critical thinking. Is it really a problem? Lazima useme, je, hili ni tatizo?